Vita dhidi ya ugaidi vitapigwa kutoka kaunti hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudokeza kwamba serikali yake ilikuwa imeanzisha hatua maridhawa katika kaunti zote 47 kulingana na mahitaji yake ya usalama ili kufanikisha vita hivyo. Hatua hizi ziliwaleta pamoja washikadau katika sekta ya usalama kutoka kaunti zote pamoja na mashirika ya kijamii ya wananchi. Kenyatta alizungumza katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu vita dhidi ya ugaidi, ambapo pia alitangaza kuwa mpango wa kuelimisha wanafunzi kuhusu kero la ugaidi utazinduliwa miezi ijayo.
The continued ability of terror groups to radicalize, recruit, and train our young people, and thereafter deploy them to commit unspeakable horrors is a wake-up call for all of us.
Kenya, this hospitable land, has suffered more than many of the unspeakable impact of terrorism. But Kenya refused to remain a victim.
We must not allow terrorism to undermine the great progress that is being made on this continent.